There is none like you. Mighty in the blood of Jesus Christ. There is anointing mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus. There is power mighty in the blood. Mnakumbuka nikiwafunza kuhusu mayai, eh? Wale mtu ilikuweko, niliwafunza na tukaomba kuhusu mchanga. I remember. Mnakumbuka? Na nikawafunza ingine kuhusu mayai. Do you remember? Bwana Yesu asifiwe. Tukaona eggs are universal symbols of creation. Tukarudi tukaona new beginnings and the hidden or hidden potential. Do you remember? Eh? Tukaona shape yake huwa ina represent wholeness. Na tukaona vitu kadhaa pale, tukaona also about transformation. Tukaona it represents rebirth, resurrection and eternal life. Mnakumbuka? Fresh start. Do you remember fresh start? Do you remember birth of new ideas and the conception? Do you remember? Praise the name of the Lord. So tukaona jinsi vile wachawi huwa wanatumia mayai kufuruga hatima za watu, maana they know those secrets. Do you remember now? Vile wanachukua wanaenda, zingine wanatupa kwa, wanazinenea maneno. Hallelujah. Then wanaifanyia ibada fulani, then wanatupa kwa bahari, zingine wanatupa kule kwa mito, zingine wanatupa kando ya, wanapea nyoka, vitu kama zile, wanaipea kitu. Zingine nilikumbuka jana, nilikuwa ni leo usiku tu, hii usiku tu, ya kwamba kuna mama alikuwa, sitamtaja, alikuwa anatupatia mayai hii mayai tu ya kuku hii. Sasa naitoboa toboa, naitoboa toboa na naiweka mbaki. Mbaki inaitwaje Wakamba? Tumbako hiyo. Ile kuwekwa kuna unaijua? That tumbako hiyo. Sasa anaiweka tumbako ndani. Na anatuambia twende tukaweke kwa, si mnaona hii nyumba ya za mchwa? Si mashimo za mchwa. Twende tukaweke wapi? Pale. Si tunamuuliza ni ya nini, ati anatuambia anateka nyoka. Sasa I came to realize ya kwamba haikuwa nyoka ilikuwa inatekwa, ni hatima za watu zilikuwa zinafanywa nini? Zilikuwa zinatekwa, ndugu zangu. Nilipanda mti pale kwa hiyo nini ambao tulikuwa tunapeleka. Nilipanda mchungwa mmoja pale. Hiyo mchungwa imemea, iko na miaka kadhaa, nafikiri hata haukuwa umezaliwa nikiipanda. Na nilichimbia shimo mzuri kulingana na vile agriculture walikuwa wametuambia. Imemea ikakuwa mti mkubwa, haijawahi zaa hata kakitu hata kadogo. Hata ndio nilikuwa naiona jana nikasema nitaenda kuikatakata. So usiku ndio nikakumbuka ya kwamba tulikuwa tunapewa mayai inawekwa tumbako. Na unajua a child is an innocent always. So unapeleka wapi? Kwa hiyo unaweka hapo. Na tukaishi tukijua, maana kwetu kuna mawe mawe na nyoka ziko tu. Tukaishi kujua ya kwamba ni ya kuteka nyoka. Ati nyoka atakuja akule ile mayai na alewelewe akufe. Sasa katika hiyo kizazi yote sijawahi ona moja iliuawa na tumbako. Sijawahi ona. Na hakuna moja tulipata ati imekufia hapo. Sasa Ile shimo la ule ya mchwa ilikuwa bado na michwa iko pale tu, ilikuwa tu ina host, si bado inajenga. So nyoka pale anaingilia wapi? Si bado atatatizika na hizo, si the ants, they have their own army ama yeah, hiyo ni colony fulani hiyo. Sasa nyoka hapo hata kuna mahali ataingia kweli? So kumbe ilikuwa ni hatima za watu ndio zilikuwa zinatobolewa in that form of mayai, zinawekwa tumbako ndani, inakuwa maisha ya wale watu hakuna mahali wanaweza fika, maana hatima zao zimefunikwa, zimewekwa kwa nyumba ya mchwa. Kwa hiyo nyumba ya mchwa imewekwa pale, imeongezewa na tumbako. Nani hapa anaweza pumua na kitambaa ya mtu ambaye anakunywanga tumbako? Kuna yote? So maisha ya ule mtu, maisha yake itakuwa hivyo. Hakuna mmoja atataka kuinteract. No blessing ambayo itakuja. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana wengi hao wachawi washirikina hao nao wanajua mambo hizo, wanapenda kutumia mayai sana. Maana the sons of darkness are more wiser than the sons of light. Wanajua mambo sana za kiroho, wanaweza tumia hivyo, na maisha ya mtu ifunikiwe mahali hivi, hakuna new idea itakuja kwake. Akitoka kwa ile mwembe konani ya pande ile, anaenda kwa ile, yani wanazungukanga mahali pamoja. Unapata kwa village kuna watu ambao wametembea mpaka Dubai yote, wameenda Nairobi, wanakuambia kila mahali, anakuambia makampani kubwa ambayo walifanya kazi, but he owns nothing. He owns nothing. Kama ni Kenya atakueleza kila maeneo, kila maeneo atakueleza, but he owns nothing. Nilikuwa naonyesha mama jana, kijana mmoja ambaye tulikuwa tunasoma na yeye. At the end of the day, hiyo familia walikuwa so bright, so bright, ile ya kweli kweli ile. Yaani unajua ile hekima ya kuzaliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. But kwa hiyo familia hakuna mmoja alifanikiwa hata kadogo hivi. Wote waliingia kwa karubu. Si uliona, ulimuona ule Lolambia Ulondo. Praise the name of the Lord. Wako hapo. And they were wise, very wise people with destiny, full of destiny. But sababu kuna mtu yuko mahali ambaye aliweka mayai tumbako, maisha yao imekaa tumbako tu. Praise the name of the Lord. Si mnakumbuka mchanga? Niliwaombea mchanga hapa. Bwana Yesu asifiwe. So nataka turudie hiyo vitu leo na Isaiah 65. Can you read it? Inasema aje Isaiah 65 verse number 20?
Inasema hivi: hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Hakutakuwepo tena na mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake,
wala mzee asiyetimia siku zake.
kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Maana mtoto atakufa akiwa na umri wa miaka 100.
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Twende. Huyu amelaaniwa, twende kabisa.
Nao watajenga nyumba
Sasa wao watajenga nyumba, wako na hatima,
na kukaa ndani yake,
na watakaa ndani ya hiyo nyumba, maana wameijenga with their visions. Twende.
Watapanda mizabibu
Watapanda mizabibu Manuel, inua ka voice kidogo hapo, eh?
na kukula matunda yake, na kukula matunda yake.
Na watakula matunda yake. Fanya hivi, record ka worship, then niwekee kama kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Watafanya nini? Tutakusomea Bible, tutakusomea.
Nasema hivi. Na wanasema hivi, nao watajenga nyumba
Twende. Na wao watajenga nyumba na hii pia ni ya kukusaidia, na watakaa ndani mwake,
na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu
watapanda mizabibu na watakula matunda yake.
na kukula matunda yake.
Si nimekuambia nilipanda hiyo, hiyo iko tu, niliipanda, ni mti mkubwa sana haujawahi zaa hata kamoja hivi, na imekuwa mti mkubwa sana. Hapo tulikuwa tunapelekanga hiyo mayai ikiwa imewekwa tumbako. Kuna miti ingine iko hapo, nilienda nikapanda, nilikuwa nataka kupanda machungwa, nikaweka ndimu ndio tuweke graft, tuite yule wale wa kufanya grafting. Ziko na miaka zaidi ya vijana, umeziacha na kama miaka 2. Yani you are older than them with 2 years. So kuna ngapi? Ziko na hiyo miaka hii sasa ukitoa 2. So iko pale 18, iko hapo 19 hapo. Uko na 20?
Imepita 20.
Yeah?
Imepita.
So iko hapo 19, 20 hapo. Chao haijawahi simama kitu kama haka. But kutoka ground iko hivi tu. Size. Size yake for those years. Ni si eti ya kwamba nilipanda kiolela ole, lakini tulikuwa tunapeleka mayai pale yakiwa yametuwekwa nini? Tumbako. So miti ya pale iwezi, inakaa jangwa, inakaa jangwa. Praise the name of the Lord. Inakaa jangwa, ndugu zangu. Ile kitu ilifanikiwa pale ni maembe tu. Maembe ndio zilifanikiwa pale kadhaa, ndio zilifanikiwa, lakini hizo vitu zingine zote, hata hii blueberry inaitwa hivyo, hii blueberry hii inapandangwa, hakuna tawapeleka, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Na si eti ya kwamba haikupandwa, lakini tulikuwa tunapewa, tunapeleka pale, tunapeleka hizo pale. Tuliishi kujua ni ya kuteka nyoka. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, sina Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, sina hata jirani aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. So anasema aje Bwana? Soma Bolo, soma.
21 nasema hivi, nao watajenga nyumba.
Rudi hapo mahali tulianzia.
Inasema hivi, hata kuwapo tena mtoto wa siku,
Hakutakuwepo pale mtoto kabaya yatimiza siku zake,
wala mzee asiyetimia siku zake,
wala mzee asiyetimiza siku zake.
kwa maana mtoto
Tunaenda polepole. So mzee atimize siku zake, maana asema Bwana wa majeshi.
wa majeshi.
Haleluya.
Amen.
Sasa hao ambao wanateka hatima za watu, kuna kitu ambao wanafanya, wakiona unatani kama unataka kupenya, wanaachilia premature death.
Aidha kwa biashara yako, aidha kwa maisha yako, yaani kitu chochote tu ambacho kitakukulia nini? Pesa. Kitu chochote ambacho kitakukulia pesa. Emmanuel, nikununulia kiti, si ucheze tu. Praise the name of the Lord. So ataachilia premature death. Whatever utaweka mikono inaanza. Hallelujah. Maana walipambana na wewe kwa ile hali ambayo ile ilikuwa ya mayai yenye kuwekwa. Menipata sasa. Sasa wanaona uko karibu kupenya, wanaona uko karibu kuingia. Ndio maana in the villages the serious born again people hawazeekangi. Hallelujah. Wale wanazeekanga ni wale mchana ni Makristo, usiku analisha majivu. Ama ni kwetu peke yake? Praise the name of the Lord. Wanaendea mahali tu hapo, sababu amepigana vita, amefika mahali pa kubarikiwa, ndio pale wanaachilia nini? A death. Maana wanajua there is something to cover that. Imempendeza Bwana, hiyo wanajua maandiko. Maana huyo ameenda akiwa nini? Mwokovu, imempendeza Bwana. Pia jirani haijampendeza, mwambie na serious voice, haijampendeza. Hata mtingise kama uko na yeye, mwambie haijampendeza. Amewekewa hiyo mbegu ndani mwake, ndio ule mwanga wa Bwana usionekane, ndio utukufu wa Mungu usionekane, watu wote wakae the same level. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutolea sadaka leo, mimi nakutolea dhabihu leo. Haleluya. So premature inawekwa pale, inawekwa pale ndio usije ukaendelea. So wale wako pale katika hiyo nini, ni huko tunajua, si tumelelewa huko, tunajua hizo vitu. Usiku ni kwa waganga, mchana na tunatoa sadaka ya kile tulibakisha tukilipa mganga. Praise the name of the Lord. Si najua hizo vitu nilikuwa nililelewa huko. So hao ndio wanaishi, hao ndio mambo yao yanaenda vizuri. Kuna kamsemo kanasemangwa, ndugu zangu, wacha niweke nitumie wahubiri, maana inasemangwa kwa wahubiri sana. Unasikia watoto wa hey, kwa mapasta wako hey. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzao wa tumbo yake ndio unanenewa, si mchungaji ana present tu kanisa. So mambo inawekwa, mambo inawekwa hivi, mambo inawekwa hivi, ndio watu wasione mwanga, ndio watu wasione utukufu wa Mungu. Mnapewa hata manguo second class, the first class inaenda na hao ambao hawamchi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini asema aje Bwana? Bwana anasema hakuna mzee ambaye atakufa kabla ya miaka. Hebu soma kwa nguvu.
Nasema hivi, wala mzee asiyetimia siku zake.
Wala mzee asiyetimiza siku zake. Kaambia jirani, nitatimiza siku zangu. Mwambie kama komanda.
Nitatimiza siku zangu.
Mwambie mimi nitatimiza siku zangu.
Mimi nitatimiza siku zangu.
Mimi sitakufa.
Mimi sitakufa.
Kifo kishindwe na sitakufa. Nitimize. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana Baba alisema, kaambia jirani kama uko na yeye, Baba alisema. Emmanuel, si umerekodi? Sakaba uwe na jirani. Naona unapendanga sakaba pale. Iwe rahisi, sakaba uwe na jirani. Sasa upigi sasa umerekodi. Kaa hapa ukae na jirani sasa nikuhubirie. Praise the name of the Lord. Ama Jaus. Sasa jiunge na ndugu zetu hapa. Si apigi. Ama sasa upigi. Sasa keti hapa waambiane na wapendwa. In the name of
Jesus.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sina hata jirani aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nafikiri hiyo niko nayo hapa. Sina hata rafiki yangu aliye kama wewe. Toa hiyo yako sasa. Tunitumie hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hakuna mzee ambaye ataenda kabla hajatimiza siku zake. Uliza jirani, uende wapi?
Uende wapi?
Haleluya. Elisha, uende wapi? Yule ambaye ataenda, maandiko inasema yeye ataenda akiwa na miaka 100. That is an infant. Yule huyo ni mtoto. And we are children of God. We are heirs. Hallelujah. Ya jirani, Baba alisema. Ongeeni kwa nguvu. Tingiza mtu mwambie Baba alisema. Mwambie Baba alisema. Mwambie hakuna mzee hatakufa kabla atimize miaka yake. Hata kama waliweka mayai nini tumbako. Hata kama waliweka mayai tumbako. Hatima zetu hazitakaa kwa nyumba ya mchwa.
Amen.
Haleluya. Maisha yetu haitakaa kwa nyumba za mchwa.
Amen.
Our destiny hazitakaa kwa nyumba za mchwa. Praise the name of the Lord. Maana Baba alisema. Tuendelee hapo chini.
Sema hivi, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Maana mtoto atakufa akiwa na umri wa miaka 100.
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100.
Huyo amelaaniwa. Sasa tunaongea kwa hawa waokole wangu. Sasa tujenge nyumba, twende.
Nasema hivi, nao watajenga nyumba
Wao watajenga nyumba
na kukaa ndani yake,
watakaa ndani mwake,
watapanda mizabibu na kukula matunda yake.
twende, Na watakula matunda yake. Praise the name of the Lord. Today we are hosting freedom in the name of
Jesus.
We are hosters of freedom. Maana hatutakufa. Nani anataka kuondoka haraka? Nani hapa anataka kwenda? We are hosters of freedom. Nilitengeneza. Charles Nyanya Mikwa. Praise the name of the Lord. Wacha kelele. Freedom hosters. Ni Kizungu sanifu, eh? Hata kama iko kombo wacha iende hivyo. In the name of Jesus. Usipige kelele. Ah, kaa hapo wewe. Hii ni spiritual
freedom.
Haya. Hii nayo. Haya. Hii nayo. I want us today to be that freedom hosters. In the name of Jesus. Na twende ingine. Long. Sasa John chapter 8 verse number 30 says, if the Son and the free indeed. Hallelujah. Imeandikwa vizuri kweli? Hallelujah. I want us to be hosters of that freedom. Na ndio hamuoni vizuri, eh? Oh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wanafanya hivi, ndugu zangu. Wanachukua kama kitu kama hiyo wanasema ni wewe. Siku hizi tuko na hekima kuliwaliko. Tunaenda na wao baba tu. Walikuwa wanachukua matani wakati wa zamani kidogo. Wanafunga wanasema huyu anaitwa, acha nitumie jina ambayo iko hapa. Huyu ni Monica. Na Monica anafunganishwa, anawekwa mpaka zingine za red. Na anaambiwa hataona mema na anatupwa mahali. Na inafanyika hivyo katika mwili wa nani? So hii ni container ambayo na it is full of life. That is the spirit, the soul, the mind. This is the body, okay? So I want this body to host these kind of freedoms in Jesus' name. Si wao wanawekeanga magonjwa, na mimi nakuwekea financial freedom. Ambia jirani kuilio. Mwambie na Kikamba kuilio ho. Kolo, ambia kuilio ho. Amoni, mwambie ambia Elisha kuilio ho. Yani iko hivyo. Praise the name of the Lord. Maana hatuachi watu watuwekeange mashida. Hatuachi watu watuwekeange magonjwa. Hatuachi watu watuwekee makilio na mateso. Wanatuchimbia mashimo usiku tukilala. Wanapanda mauti usiku tukilala. Taabu na kilio, tunaamuka tukilia. Maana tumehost ndani mwetu taabu, kilio. What did you expect unapoamka hiyo asubuhi? Hey! Already the container is full. Wameiweka kilio. Leo tunaweka all the kinds of freedom in the name of Jesus. Kaambia jirani, Baba alisema. Mwambie Baba alisema. Hakuna mzee hataondoka kabla hajatimiza miaka yake. Nitingizie, mwambie wewe uishi milele. Tingiza, mwambie uishi milele. Karibia hapa, niliambia Misia kuja hapa akakataa, wewe kuja hapa. Tingiza mama hapo hapo mama yako. Haleluya. Mwambie uishi milele mama. Ambia jirani na uishi milele. Kwa jina la Yesu. Ambia Mwingine uishi milele wewe. Haleluya. Patia mwingine high five, mwambie uishi milele. Mwambie Baba alisema mzee aendi. Mwambie mzee aendi kabla atimize siku za kwake. Mwambie mimi ninaishi nitimize siku za kwangu kwa jina la Yesu. Hey! Patia ka high five kadogo. Jao sijajua nimekwa. Ngwite. Mchungaji wa nyamikwa. Praise the name of the Lord. But I know it works. Hii ni udongo. Hallelujah. Maana wanaendaga kutuchimbia. Praise the name of the Lord. Maana tulikuwa tunapeleka mayai na ikiwa imewekwa tumbako. Praise the name of the Lord. Bado wanaenda kuchimba tuburi hapo, akituweka tumekuja na hiyo mchanga. In the name of Hallelujah. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninaamuru ewe nchi, ewe nchi, sikia neno la Bwana. Nataka uongee kama komanda, sitaki uongee kama mtu anabembeleza. Unajua pepo huwa ina, they are commanded, okay? They are given orders. No order without a command. A command. Na huwezi toa pepo ukiiambia come out. Come out. Come out. Itaenda kweli? Huwezi. Maana mwenye aliituma alioda. It was an order na inatimiza the order. Praise the name of the Lord. So ukienda tuombee mtu atoa baba naamuru hii pepo toka. Pepo toka. Itakuchekelea. Itakuchekelea na ikutandike kama vile the sons of Sceva walifanya. Walienda ina hiyo mchezo. Pepo toka kwa jina la Yesu. Ule Paulo ana abudiki. Praise the name of the Lord. Ikatoka ikamuuliza, mimi najua Yesu, najua Paulo, wewe ndiye nani? Haleluya. Na wakatandikwa kweli kweli. So ambia jirani, wewe ni komanda. Toa oda, mwambie toa oda. Mwambie kwa sauti. Mwambie toa oda. Mwambie wewe amuru. Kwa jina la Yesu. Sasa tutatumia hii sababu hapa kwetu tumeweka cement, eh? Sawa. Hatutachimbiwa ndugu zangu. Hatutachimbiwa. Na uchukue hii na kuhubiria leo na nguvu, eh? Hii hatutachimbiwa chini. In the name of maana Baba alisema mzee ataishi akamilisha nini? Miaka yake. Na kama kuna mtoto atakufa, atakufa akiwa na miaka 100. Sisi leo unaonaje? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ulinipa mamlaka nikanyange nyoka na kila inge, kila nyoka na inge yote ulinipa mamlaka kwa jina la Yesu. Kila nyoka chini ya nyayo zangu, kila inge chini ya nyayo zangu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mchanga, pointi hapa, ewe mchanga, sikia neno la Bwana. Kuanzia leo usije ukapokea maagizo yoyote kutoka kwa waovu kunihusu mimi, kunihusu mimi. Ewe nchi, ewe ardhi, ewe mchanga, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Usije, sema usije ukapokea agizo lolote Waseme huyu hawezi fikisha hii miaka, huyu asije akapokea hii, huyu asije akaendesha ndege, huyu asije akajenga nyumba ya maana. Waambie ni uongo. Hati huyu tumemuzika, huyu tumemuzika, wanamwekea masherehe ya upuzi, takataka zao. Wakizika, sema Bwana Yesu, siingii kwa mchanga.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, tulinipa mamlaka, nami naamuru ewe nchi, sikia neno la Bwana kwako. Nimeambiwa nisije nikaingia kabla sijatimiza miaka yangu nikiwa mtoto. Miaka ni mia, miaka ni mia, nikiwa mtoto, sema ni miaka 100, maana Baba kalisema nikiwa ni mtoto ni miaka 100. Ee mchanga, usije ukapokea agizo lolote kwa yeyote kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Akikuletea kafara, sema hivyo, akikuletea kafara za kuku na mbuzi, hata kondoo, hata ng'ombe, hata mzee kobe, hata yule aina fisi, eh?
Akikuletea kafara na kuku na mbuzi, hata kondoo, hata ng'ombe,
Sema hata yule fisi kwa jina la Yesu, hata yule nyoka, mnyama yeyote, kama binadamu yeyote, hata pesa yeyote, tusije ukapokea, tusije ukaipokea, tusije ukaipokea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nimenunuliwa. Na Baba alisema niishi nikamilishe miaka yangu.
Ikamilishe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hautakufa.
Amen.
Nataka nikuone tukiwa wazee kabisa, tukienda hivi, ile ya ukweli, si ya kuumwa na mgongo.
Yes.
Unajua kuna ile ya kuumwa na mgongo tu, hiyo ni ile ya ukweli, ya ukweli. Nikutane na wewe ukiwa unaniambia niko na miaka 100 na mjukuu wangu, hebu nihesabie. Nilizaliwa mwaka wa, akwambie huyo ni mjukuu, akwambie naona uko na kama miaka 110, miaka 10, 120, 105 kwenda juu. In the name of Jesus.
Jesus.
Maana aliye mdogo atakufa akiwa na miaka 100. So siendi nikiwa mwana ama mdogo, no. Nyoka na nge, nguvu zao zote na nguvu za shetani zote ziliwekwa chini ya nyayo zetu. In the name of tujenge nyumba sasa.
Jesus.
Twende.
Nasema nao watajenga nyumba
Na wao watajenga nyumba
na kukaa ndani yake,
na kukaa ndani mwake.
watapanda miti.
Ambia jirani, mimi ninajenga
Mimi ninajenga
nyumba ya kwangu ya design ya kwangu,
nyumba ya kwangu na design ya kwangu,
na ninaishi pale pale.
naishi pale pale.
Dennis ama naitwa hivyo? Eh? Olo. Wacha nimuite Olo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani, mimi najenga.
Mimi najenga
Mungu aliye karibu, usimwogope. Mwambie na mimi najenga na nitaishi pale kwa amani tele.
kwa amani tele.
Mwambie ukitaka kuja kuniona
Ukitaka kuja kuniona
utanipata pale, maana sauna.
utanipata pale, maana sauna
Mwambie sauna siendi mbali, mwambie ni hapa hapo. Mwambie wakarumu kako hapo, kako na sauna.
wakarumka kwako akona sauna,
Mwambie jirani iko na sauna hiyo.
iko na sauna hiyo
Mwambie pande ingine kuna jacuzzi.
na ingine Na jacuzzi.
Nitaingia hapo nikitaka starehe zangu kwa jina.
Nitaingia hapo nikitaka starehe zangu.
Piga Yesu makofi mazuri. Maana utajenga na utaishi. In the name of Hatutaona manyumba mazuri kwa TV ama kule kwa kule kwa huko kwa wakubwa wakubwa.
Jesus.
We are joining the team of that wakubwa in the name of Jesus.
Jesus.
Na hiyo ndio kujenga nyumba na hiyo ndio kuishi ndani in the name of Jesus. Ma hatuongei hizi saa hii sasa ya mabati bwana na hii jua si hata ndani utakaa usikie kuuma utoke nje. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna nyumba ambazo bwana inajenga inakuwa hata ukapewa kukaa mwaka ndani unaweza amuka tu pale na uambie mtu nimekimbia kilomita 10 na ulikuwa wapi? Pale. Leo nimekimbia kilomita 10 na wewe ulikuwa kwa nyumba tu. Sasa utahitaji kwenda kukimbia nje? Ah. Swimming pool iko hapo, sauna, steam bath, whatever ziko pale zote. Msikose kuweka, nisipate nyumba zenu hazina hiyo nini jacuzzi. Niwapate na jacuzzi tafadhali, maana nitakuja kudedicate. Nipate nyumba zenu ziko na jacuzzi. Yaani ukitoka kule unaweza kaa pale kwa hiyo maji mingi. Usiweke ice. Chana ice. Kaa pale ndani. Akisha pambi iko hapo. Ikupiga piga hapo ukisema Yesu ni inainuka inakupiga kidogo. Unasema haleluya ukiwa hapo. Na unatumana gazeti unaweka hapo. Unachukua unaanza kusoma. Haleluya. Unaona nchi vile inaendelea. Tablet yako umeweka somewhere hapo. Kamaji kanakupiga tu vizuri. Yeah. Maana Yesu ni Bwana. Waambie wakuwekee mfereji ya maziwa hapo. Ukitaka unafungua kidogo. Haleluya. Tafuta kitu ingine. That is. Nitakuja kudedicate nyumba yako na sitaki nipate haina sauna. Steam bath. Eh? Ali? Ni yote tu biki. Praise the name of the Lord.
Amen.
Zote hapo. Yeah. Hiyo ndiyo nyumba ambayo tunasema hapa. Utaishi ndani. Maana asema Bwana wa kwa majeshi. Twende.
Sema hivi, watapanda mizabibu
Tutapanda mizabibu.
na kukula matunda yake.
Na hapa nimepanda mizabibu. Niko na mtunda moja ya mzabibu iko hapa. Niko na Jacob fruit. Ha? Hapana, kuna Jacob fruit. Toria. Si, niko na ngwasu hiyo unasema. Niko na mtende. Niko na avocado. Niko na paipai. Niko na mwembe. Na niko na Jacob fruit. Ile mnaitanga dragon. Mimi naitanga Jacob, maana ni Star of David. Praise the name of the Lord. Sasa tunapanda hiyo matunda yo na tutakula.
Amen.
Hiyo tutakula in the name of hiyo nayo lazima tukule.
Jesus. Amen.
In Jesus name. Imefika mwisho. Soma tumalize nikutolee sadaka.
Nasema hivi, 22, watajenga
Tutajenga.
hawatajenga akakaa mtu mwingine
Kawatajenga akae mtu mwingine ndani yake.
ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine.
Hawatapanda na akala mtu mwingine.
Maana kama siku za mti
Maana kama vile siku za mti,
ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu,
maana ndivyo itakavyokuwa siku za watu wangu,
na wateule wangu
na wateule wangu watafurahia kazi ya mikono yao
wataifurahia kazi ya muda wa siku nyingi.
muda wa siku nyingi sana.
Haleluya. Kolo, hebu nisaidie nayo. Umesoma mstari gani? 20 na ya 22. Hey. Hii za 22 hii ilikuwa ni na 23 pia. Macho yangu ongezeka. Hawatajenga. Ama inasema aje?
Hawatajenga.
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani. Hawatapanda akala mtu mwingine. Maana ambia jirani, maana kama siku za mti
Kama siku za mti
ndivyo zitakuwa siku zako.
ndivyo zitakuwa Siku zako.
Tunigongee mtu kidogo, mwambie maana akitabiria hiyo jirani vizuri, mwambie maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku zako kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Siku za
Mwambie mteule wa Bwana, watafurahia kazi ya mikono yako kwa muda wa siku nyingi. Mwambie hautafilisika, mali yako haitaondoka, wewe utaishi milele kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Hey. 23. Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Haleluya. Wala hawatazaa kwa taabu, hamutaongezeka kwa taabu. Ati kagari kamoja kama tatu umekaa nako ya kakaja sana, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja na wao, maana wao hawata jitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa. Wewe ni uzao wa wale waliobarikiwa. Hautajitaabisha kwa kazi, hautahangaika kwa kazi, maana maandiko inasema, ndugu zangu, yeye watumikia walio wake kama wamelala, yeye washughulikia wakiwa wamelala. Sema, Bwana Yesu, leo nimeelewa, hakuna kujitaabisha, hakuna kuhangaika tena, maana siku yangu ni kama siku ya miti. Kwa jina la Yesu, hakuna kufa, hakuna kuondoka. Mimi napanda miti. Ambia jirani, napanda. Mimi napanda kuanzia leo, mimi napanda, nakula matunda, mimi najenga, naishi ndani. Kuanzia leo maisha yangu ni kama ya huyo mtu, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. I want, sema hivyo, I want freedom.
Freedom.
I want freedom. Mwambie kuanzia leo, mwambie kuanzia leo.
Zangu, hakuna kitu itawekwa kwetu tena.
Amen.
Kwa jina tutapandwa kilio. Mnaonaje?
Yes.
Ati naamuka asubuhi unapata hata una moods. Praise the name of the Lord.
Amen.
Umeamka asubuhi, unajua tulikuwa tunaiwekelea wamama kitambo. Wanasema inasemekana anaamuka na ile mang'am mang'am ng'am. Kumbe si wamama, ni kutembele walitembelewa usiku. Praise the name of the Lord. Akapandwa hiyo mang'am ng'am. Hallelujah. Vya jirani, mimi sipandi tena hiyo.
Mimi sipandi tena hiyo.
Mwambie hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Kwangu sijasu.
Kwangu sijazi.
Mwambie hiyo nafasi haiko.
Hiyo nafasi haiko.
In the name of hiyo nafasi haiko.
Jesus.
Sasa utanichezea worship. Aya, weka basi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sipandi tena.
Tena.
Na ukianza usiache, maana nitakuwa nahitaji neema. So usikate. Praise the name of the Lord.
Amen.
So ndugu zangu, hatupandi usiku tena. Wanakuleteana chakula cha taabu na kilio. Unapandwa usiku, wewe unapandwa tu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe unapandwa kilio, wewe unapandwa taabu, unapewa chakula cha shida, wanakujaza hizo vitu ndani mwako. Na hiyo haipatikani kwetu. We are hostess of freedom in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
We are hostess of freedom in the name of Jesus.
Jesus.
Kolo. Hallelujah. So kwangu maisha yangu itakuwa kama ya mti Diana. In the name of itakuwa kama ya mti. That is our life. Taijenga nyumba, taishi. Hakuna kujitaabisha, maana kile utaweka kitazaana. In the name of Praise. Thank you. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba mbinguni, katika Ya tumbo, wale ambao wako hapa wote, miaka yote ikamilike 100. Kwa name of niulize jirani, are you ready? Maana kuanzia leo, mwambie maana kuanzia leo mchanga haitapokea agizo kutoka pengine. Mwambie hakuna muovu, hakuna mshirikina ambaye atakuwa na uwezo wa kuamuru mchanga juu ya maisha yako kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Mwambie kuanzia leo, kwa jina la Yesu, wewe maisha yako ni kama ya moto kwa jina la Yesu. Twakuabudu, twakuabudu, hakuna kama wewe Baba, hii hakuna kama wewe. Sema Bwana Yesu, karne ya kwanza. Naona umeanza kulewalewa, simama. Simama tutoe dhabihu kwa pamoja. Simama. Fanya mguu hivi. Fanya hiyo ingine kidogo. Gusa kitoko. Ambia jirani hapa hatutaki uzembe.
Hapa taki
Ambia jirani hapa hatutaki uzembe.
Hapa taki
We are hostess of freedom.
We are hostess of freedom.
Mwambie we are taking back our freedom.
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 I'm taking back my freedom.
I'm taking back my freedom.
Kwa jina la Yesu. Mwambie sema Bwana Yesu, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, hii mchanga itii neno lako miaka 20 ya kwanza, karne hiyo yote, karne hiyo mbili, na kutolea dhabihu.
Bwana Yesu, kuanzia leo,
Sema na kutolea dhabihu kuanzia leo, asije yoyote muovu akaleta kitu kwako kuamuru maovu kwangu, kwa jina la Yesu. Sema hiyo kuanzia leo kimekwisha. Sema Baba, ipokee kwa jina la Yesu. Nataka tuwe serious, eh? Please tuwe serious, okay? Tuwe serious. I am your leader. Nakutolea dhabihu. Oh yes, my Father. Oh my God and my Lord. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mchanga asije akapokea agizo yoyote kutoka kwa mwovu.
Bwana Yesu, kuanzia leo, mchanga hizo yote
Sema Bwana Yesu, nimekuletea hii dhabihu kupinga tena.
Bwana Yesu,
Sema kupinga karne ingine, karne ingine. Hiyo ni miaka 40. Mchanga usije ukapokea agizo kwao kwa jina la Yesu, na kutolea hii dhabihu kwa jina la Yesu. Baba ipokee, Baba ipokee, Baba ipokee kwa jina la Yesu.